Kwenye haya maisha haya tunayoishi haya, hakuna kitu ambacho kinachomuuma siku zote mwanaume kama akishachana na mwanamke akaanza kufikiria vile vitu ambavyo alivyokuwa anafanya naye. Sijui umenielewa?
Mm.
Automatically tu anajikuta anaingia wivu na anakuwa mchoyo ama anakuwa selfish, wazungu wanakuambia. Akiwa selfish ndo anatengeneza ile mipaka ya kukuzuia na wewe usiweze kutoa hizo raha kumpa mwanaume mwingine. Hiyo ndo nature ya mwanaume, cha kwanza. Lakini cha pili, kaingia kwenye ndoa na wewe ulikuwa wa kwanza kabla huyo kuolewa, ujue wewe tayari lako lishaisha hapo. Kama angekuona wewe mzuri, kama angekuona wewe una umuhimu kwenye maisha yake, angekuoa wewe kwanza. Sijui umenielewa? Alafu wao wengine wakaja wakafuata.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia historia, wewe ndo wa kwanza kabla ya huyo mwanamke aliyeolewa.
Ndoa riziki
Ndoa riski naelewa. Na mpaka Mungu apendi.
mpaka Mungu apange. Mm.
Lakini kama yeye alikuona wewe wa maana na utaweza kumfaa kwenye hiyo ndoa, angekuoa na riski ingekuwa kwako. Kashaona riski wewe huna. Kashaona wewe huwezi kumfaa kwa kumagia wala kwa kikavu. Kaona aoe mtu mwingine. Alafu kwenye ndoa kuna kila mitihani ambayo ipo. Kuna kila aina ya mitihani. Baada ya kumuona mtu ameshakuacha, ameingia kwenye ndoa, ameona sasa himili la ndoa linamuelemea. Kakutafuta ili uweze kumfuta machozi. Kakutafuta ili uwe kipoozeo. Nikwambie. Nakwambia ukweli wala sikubakishi. Akili kichwani mwako na unavyotaka wewe na sisi hivyo hivyo tunataka. Upo nyonyo. Sasa yeye kashaona ndoa ishaanza kumuelemea, hana hata wa kumbembeleza pembeni, ana hata wa kumwambia baby pole, ana hata wa kumpa maneno laini. Mke wake kashakuwa mbogo. Kwa nini asikutafute shogangu? Kwa nini asikutafute? Akufanye wewe ndo kipoozeo, akufanye wewe ndo chovya chovya.
Mm.
Akirudi nyumbani kelele nyingi, akija huko anapoozwa na maneno laini. Wewe umekuwa kama tu kishika uchumba shogangu, bado hujawa mchumba mwenyewe.
Spare time.
Umekuwa spare tire, usijidanganye.